Wadau wanasema hivi sasa tuelekee mjini Lodwar, kaunti ya Turkana. Mwandishi wetu Kitio Mika Masai yupo tayari. Kitio, iwapo unanipata, usukani kwako.
Naam, asante sana mwenzangu George Onzare. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Bila shaka niko katikati wa mji wa Lodwar, na usalama wa wanafunzi, je, ni namna gani katika shule zao siku hizi? Moja kwa moja tukaweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii, wanasema nini kuhusiana na swala nzima. Songea hapa hivi, anza kwa majina yako wewe binafsi, unaona usalama wa wanafunzi umezingatiwa katika shule zetu?
Kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Miriam.
Kushikia.
Kwanza kabisa mimi naitwa Miriam Imoet kutoka Kanamkemer. Nimesikitishwa sana na jambo ambalo lilifanyika kuhusu wanafunzi wetu. Tunaomba serikali iweze kuangalia masilahi ya watoto wetu wakiwa mashuleni, kwa sababu hata hiyo shule ambayo ilichomeka, ukiangalia hata madirisha zile ambazo watoto walikuwa wanapitia ni madirisha ambazo zilikuwa ndogo ndogo. Tunaomba mtuangalie sana, watoto wetu pia ni muhimu katika maisha yetu. Vile mnaweka maaskari katika mabank, ndio vile tunaomba muweke hata mapolisi katika mashule zetu ili waweze kusaidia pia watoto wetu, kwa sababu unaona pia shule mbili pia zimechomeka. Hiyo haijatufurahisha kama wazazi.
Kwa hivyo serikali ifanye nini haswa?
Serikali tunaomba iweze kuweka pia ulinzi katika mashule, watuwekee pia mapolisi katika mashule ili waweze kutusaidia kupitia wanafunzi wetu pia.
Naam, asante sana Onzare. Nizungumze na mwingine hapa, songea hapa mama, na utuambie bila shaka wewe binafsi unaona wanafunzi usalama wao umedumishwa pale shuleni ama uko namna gani na serikali ifanye nini?
Kwanza kabisa majina yangu ni Adir Jakai Lokadio, na kabla sijasema jambo lolote, nina peana rambirambi zangu kwa wazazi na familia zilizopoteza watoto wao shuleni. Mimi kama mzazi pia nimehisi uchungu sana jinsi vile watoto wamepoteza maisha yao.
Na serikali ifanye nini haswa? Tunaona watoto shule, baadhi za shule zinaendelea kuchomwa, kuna shule zingine kama leo tumesikia jana tumeona Meru kule. Je, serikali ifanye nini ili mambo kama haya yasitokee?
Mimi ningependa sana serikali iweze kuweka mikakati kwa mambo ya shule, kwa elimu, haswa mambo ya security. Kama tunaona katika sehemu ambazo hazina security, tunaona kwamba wanaweka maaskari. Hata sisi tungeomba kwamba kila shule ambaye zile za mabweni siweze kuwekwa, hata kama si askari polisi, waweke wale maaskari wa reserve waweze kusaidia ili waweze kujua hata wakati mkasa wa moto inapopatikana wanaweza kupiga hata ripoti mapema.
Naam, asante sana. Pengine Wanzare, nizungumze na naibu mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Arror. Pengine ukianza kwa majina, serikali ifanye nini haswa wakati kama huu ambayo tunaona usalama wa wanafunzi pale shuleni ama katika shule zetu imezua kiwewe nyingi kwa wakazi ama wananchi wa Kenya?
Kwa majina ni Johnston Kitoi Kerio. Mimi ndio Sub-County Director of Education, Arror Sub-County, Turkana County. Kwanza ningependa kupatiana rambirambi zangu kama afisa wa elimu kwa familia zile ambazo zilipoteza watoto wao katika janga la moto kwa Endarasha, shule ya Endarasha. Pili, mambo ya mashule ya mabweni, watoto kulala kwa nyumba za bweni. Shule ni kama familia, na vile zile mikakati tumeweka nyumbani ni zile pia mikakati serikali imeweka kwenye mashule zetu. So kuna zile safety and fire guidelines yenye ministry imeweka, na kama maafisa wa elimu tumekuwa tukitembelea hizi mashule, haswa mahali mimi mwenyewe ninafanya kazi. Kila wakati niko na shule 8 za sekondari ambazo 5 ni za bweni. Niko pia na shule 10 za shule za misingi ambazo ni za bweni kati ya shule 59, na tunazingatia sana usalama ya wanafunzi. Jambo ambalo tunafaa kuliangalia ni ile wingi ya watoto. Tumekuwa na uongezeko ya watoto ambao kwa mashule zetu za misingi na pia katika sekondari. Na kwa hivyo ukiangalia yale rasilimali, the infrastructure, kwa upande ya mabweni inaweza kuwa ni chache.
So ni nani anastahili kumlinda? Ni mzazi, jukumu la mzazi ama mwalimu, au ni mtoto apelekwe alindwe na makasisi pale kanisani?
Shuleni mtoto akiwa boarding ako katika halmashauri ya shule, na kwa hivyo mikakati za usalama inaanzia kwenye bweni. Yule mfanyakazi matron ama caretaker mwenye atakuwa analala na hao watoto, na guidelines ya serikali imeonyesha dormitory ya watoto kiasi fulani inafaa kukuwa na matron mmoja, ikifika kiwango fulani inakuwa na matron wawili. Pia kwa ile compound ya dormitories inafaa kukuwa ni security fence kivyake, isiwe ati dormitory iko open. Pia kisasa tunahitaji kuwa na zile security cameras ambayo inaangalia hiyo dormitory kama kuna any intruder ama mtu yeyote ametoka nje ameingia kwa dormitory, na pia itazuia watoto kama wako na majaribu ya kutoroka nje ya dormitory na kurudi usiku. Tumekuwa na visa ya watoto kutumia madawa za kulevya na pombe, ambayo pia sisi kama walimu, maafisa wa elimu lazima tujadili, tuongee, tuangalie hao watoto tutawashughulikia namna gani.
Nam, asante sana Joash Anzari. Tumeweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii na vile vile afisa ama naibu mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Arror. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Joash Anzari.
Nam, shukran sana Kitio Mika Masai, ukitujia mubashara kutoka mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana, ukizungumza na washikadau kuhusiana na usalama wa wanafunzi shuleni. Mtazamaji, ndo maswala ambayo yanatuhusu kwa sana, haswa wakati huu ambapo tunaendelea kushuhudia mikasa mbalimbali katika shule zetu, na kuweza kuhakikisha tunajadili hili na kuwahusisha washikadau wote ili kuweza kuhakikisha mikakati kabambe inawekwa kuhakikisha wanafunzi wetu wako salama shuleni.